Shalom. Niliahidi kwamba nitakuja online saa 2, lakini kuna mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wangu, nimeshindwa kuja on time. Lakini namshukuru Mungu kwamba live right now. Who is online with me? Who is online with me? Nilipromise, niliwaahidi kwamba nitakuja online saa 2 niwe na kipindi hapa, lakini kuna mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wangu, kwa hiyo nimechelewa kuja online. Lakini namshukuru Mungu kwamba pamoja na kwamba nimechelewa, lakini namshukuru Mungu kwamba nimekuja online. Na kabla sijaanza somo, natamani kujua wangapi wananifuatilia, na ni vyema ungeandika unanifuatilia kutoka wapi. Kama unanifuatilia kutoka Arusha, unaandika na kufuatilia kutoka Arusha. Kama unanisikiliza kutoka Dar es Salaam, unaandika na kusikiliza kutoka Dar es Salaam. Kama unanisikiliza kutoka Mbeya, mahali popote ulipo, ni vyema ukaniandikia unanisikiliza ukitokea wapi. Itakuwa vizuri nikifahamu kwamba unanisikiliza kutokea wapi. Lakini kabla hatujaanza somo letu, ni vyema nikamshukuru Mungu ili tualike uwepo wake uwe na sisi hapa kwa ajili ya kuweza kutiririsha kile ambacho Mungu amekusudia. Kwa hivyo wewe ambao unakuja online sasa hivi, uwe na uhakika kwamba nitakuhudumia. Kwa maana kwamba nitakuwa tayari kutumiwa na Roho Mtakatifu kukupa kile ambacho Mungu amekusudia. Kwa hiyo nasema nitakuhudumia kwa sababu Roho wa Mungu atanisaidia kuweza kupatia ujumbe ambao ni mahususi kwa ajili yako. Mungu anisaidie nitumie Kiswahili kwa sababu naamini wengi wanaonifuatilia ni Watanzania wenzangu na wanasikia Kiswahili vizuri. Kwa wewe ambao unanitazama sasa hivi mahali popote ulipo, ningependa kuona ukiandika hapo message yako kwamba unanitazama kutokea wapi. Wewe ambao unanitazama muda huu, namuona Ruth Kunduyi. Ruth Kunduyi. I don't know unanitazama kutoka wapi. You can type there where you are watching me from. Ruth, if you understand Swahili, you better type that down that you can understand the language that I'm using, Swahili. If you don't understand Swahili, okay, you can type that the language that you understand. I think if it's not Swahili, it is English. Between these two languages. So, kwa wewe ambao unanitazama mahali popote unaponitazamia ukitokea, ni vyema ungeandika hapo unanitazama kutoka wapi, ili iwe rahisi kwangu kuweza kukuhudumia nikijua nahudumia watu wa maeneo gani. Kwa hiyo mahali popote ambapo unanitazama, ni vyema ungeandika hapo unanitazama kutoka. Okay, Rich Mavoko ananitazama kutoka Gairo. Namuona Rich anatazama kutoka Gairo. Basi mwingine andike hapo anatazama kutokea wapi. Rich Mavoko, Mungu akubariki sana. Nafurahi kwamba unatazama kutokea Gairo, Morogoro. Na mfahamu tu kwamba kanisa letu kubwa, kanisa mama liko hapo Morogoro, Azimio. Kwa hivyo wewe ambaye unanitazama kutokea Morogoro mjini, basi ni vema ukanitafuta mara baada ya mafunzo haya au mara baada ya masomo haya, ili nikuelekeze wapi tulipo, ili uwe na sehemu sahihi ya kuweza kuabudu. Kwa hivyo natamani kila mmoja ambaye anakuja online aweze kuandika anantazama kutoka wapi, anantazama kutokea wapi, anantazama kutokea wapi. Wewe ambao unakuja online sasa hivi, ningependa kusikia, ningependa kuona ukiandika wapi unanitazama kutokea, na ningefurahi kuona watu wakisema wananitazama kutoka wapi. So you can type there. I don't understand from USA. Oh God. Oh God. Ruth, you don't understand. You are from USA. Now, here in Tanzania, the language that is common here, our national language is Swahili. So most of us here, we speak Swahili. And I'm sure that most of people who are following right now here, they are using Swahili. They are using Swahili. They are using Swahili. Okay, I can see my princess daughter Irene is also watching. Irene is also watching. I can see Irene is also watching. Now you can type there, the other one you can type there which language you prefer me to use. Which language do you prefer me to use? I know some they are following from USA, some they're from abroad. They don't understand Swahili at all. So it will be good also for them to hear the message that I'm about to preach or the message that I'm about to teach. You know, the message that I'm about to teach is about the rapture. You know, it is about the rapture. But before I speak much about the rapture, I would like to invite you here so that you can also get this message. Also, you can share the video, you can share the broadcast so that we help the rest also to get us. I do, nasikia. Okay, Ruth unasikia? Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ruth anasikia. Now, natamani tuzungumze kwa habari ya jambo hili la ajabu, jambo la hatari sana ambalo liko tayari kuipata dunia. Na ni vema ukalifahamu wewe mtu wa Mungu ambaye una matazamio na matumaini ya kumwona Mungu. Ni vema ukalifahamu hili jambo ambalo haliko mbali kutokea, liko karibu sana kuipata dunia, ili ujiandae vema kwa habari ya urithi ufalme wa Mungu ambao muda si mrefu utafunuliwa. Kwa hivyo wewe ambaye unanitazama sasa hivi, natamani uweke akili yako vizuri ili uweze kujifunza huu ujumbe mahususi kabisa ambao utakusaidia kukuvusha mahali hapo ulipo. Kuna mambo makubwa mawili ambayo nataka nizungumze hapa. Jambo la kwanza ambalo nataka nizungumze ni kwa habari ya unyakuo. Lakini jambo la pili nataka nizungumze kwa habari nini kitakachotokea mara baada ya unyakuo. Sitatumia muda mrefu sana, tutakuwa na part 1, part 2, part 3, lakini kwa leo nitatoa tu introduction kwa kifupi kwa habari ya unyakuo ili uweze kupata picha fulani, nini maana ya unyakuo na unyakuo ni kitu gani na nini kitatokea mara baada ya unyakuo. Kwa hivyo mahali popote unaponisikiliza unaweza ukashare video hii ili kuwawezesha na wengine kupata huu ujumbe ambao ni mahususi kabisa utakusaidia wewe kutoka hapo ulipo kwenda hatua nyingine. Inawezekana ulikuwa umejisahau kidogo, lakini kupitia ujumbe huu utakufanya uwe tayari sasa kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kurithi ufalme wa Mungu. Haleluya. Hallelujah. Kwa hiyo you can just share the video. Unaweza ukashare the video, and by sharing you are helping me to preach the gospel. Wewe kwa kushare tu hapo you are supporting the gospel to be preached out there. Wewe kwa kushare tu hapo una support kazi ya Mungu iende mbali zaidi. Kwa kushare tu hapo, click the share button. Click the share button so that the message can go abroad, can go far, can go viral, so that many people they can get this and it can help them to get where God wanted them to get. Sasa I want to pray. Then after I pray, we'll go direct to the message. After I pray, we'll go direct to the message. But before I pray, I need somebody out there to type that I can hear you very well. If you can hear me very well, type there. If there is a problem with the sound or whatever, maybe there is anything which is not pleasing you as you are hearing me, type that down kwamba kuna shida fulani nirekebishe ili unisikie vizuri. So before I pray, if there is anything that you want me to correct, kama kuna kitu chochote, maybe the light is too, maybe the light is too high, if there is something that you want me to shape with my light and whatever, you better tell me so that I can fix it before it's too late. So wherever you are now, I invite you to this broadcast, and I believe it is going to change you. It is going to change you. It is going to add something in your life. As a believer, it is going to change something. It's going to add something in your life. If you can hear me very well, just type there, I can hear you very well. Kama unisikia basi niandikie hapo chini na kusikia vizuri mtumishi wa Mungu. Just type there na kusikia vizuri. Nikiona na kusikia vizuri mbili au tatu zitanipa go ahead ya kuendelea kutiririsha mtiririko ambao Mungu ameniwezesha niweze kutiririsha kwa wakati huu. Kama unaweza ukanisikia tu vizuri, unaweza ukaandika pale kwamba nakusikia vizuri. Nikiona tu nakusikia moja, itanifanya nijue kwamba people are getting me very well. Ruth, Mungu akubariki sana kwa kujiunga pamoja na sisi live hapa kuweza kusikiliza kile ambacho Mungu amekusudia. Nafahamu kwamba unaweza kuwa na majukumu mengi mahali ulipo, lakini you have decided to tune in. Umeamua ku tune in ili uweze kupata kile ambacho Mungu amekusudia. Father, in the name of Jesus, I pray for those who are watching me right now. I pray that, Father God, whoever is able to watch me and whoever is under the influence of my voice, Father God, I pray that may they be able to understand the message and let it be able to change their mind and to change their life, so that, Father God, when you come for the rapture, you don't leave them behind. I pray that, Father God, they won't be left behind. Why? Because of what I'm going to teach today, it is going to open up their mind. They are going to understand. They are going to hear. They are going to get the revelation.
They're going to understand that it is high time that Father, you are about to come to take those who are ready. In the name of Jesus. Naomba kwa ajili ya wale wote ambao Bwana wanaenda kunisikiliza wakati huu, ni maombi yangu mbele zao kwamba ukabadilishe fahamu zao na akili zao, wapate kuelewa kwamba ni wakati ambao uko karibu kabisa kuja kuchukua kanisa lako. Inawezekana dakika 10 kuanzia sasa, nusu saa kuanzia sasa, inawezekana kuna muda mchache tu umesalia ambao Bwana Yesu anakuja kuchukua kanisa lako. Naomba unipe neema ya kuweza kuyazungumza haya ili yawasaidie hatimaye waweze kuelewa nini kipo mbele yetu, wabadilishe mfumo mzima wa maisha yao, tayari kwa ajili ya kukusubiri wewe Bwana harusi, ili twende kwenye ule mji ambao umeuandaa, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Now we can go on. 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 Nitaanza kwa habari ya ujumbe nilioupa kichwa kisemacho nini kitatokea mara baada ya dhiki kuu. Lakini pia unaweza tukaandika dhiki kuu, nadhani utaelewa vizuri. Nitakusomea baadhi ya maandiko kadhaa na vitu mbalimbali kwenye Biblia yangu hapa, vitakusaidia na vitafungua ufahamu wako utaweza kuelewa vizuri. Now, kitabu cha Mathayo, tutaanzia kwenye Mathayo. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 21 inasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwa na dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Tarudia tena, Mathayo 24:21 Biblia inasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwepo na dhiki kubwa ambayo haikuwahi kutokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Ukianza kusoma hiki kitabu, picha ya kwanza inakuja, inaanza kuja picha ya vitisho. Picha ya kwanza inayokuja inaanza kuja picha ya vitisho kwamba kutakutokea dhiki kuu. Neno dhiki kwa wale Waswahili wenzangu, maana yake ni kwamba ni taabu. Dhiki ni hali ambayo haina ushwari. Dhiki ni hali ya fulani ya mateso. Dhiki ni hali ambayo hauwezi kutamani kubaki kwenye hiyo hali. Lakini Biblia inasema hivi, kutakuwepo na dhiki kuu ambayo haikuwahi kutokea. Kwa hiyo kumbe tabu zote ambazo umeshawahi kukutana nazo kwenye maisha yako hazijawahi kufanana na hiki kinachoitwa dhiki kuu. Lakini swali, je, hii dhiki kuu ni kitu gani? Hii dhiki kuu kwa nini inatokea? Nitaanza kwa kusimulia kwa kifupi. Dhiki kuu ni matukio yatakayotokea mara baada ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai kuja duniani kulichukua kanisa kwa ajili ya kwenda kuurithi ule mji ambao umekuwa ukiandaliwa toka misingi ya ulimwengu kuumbwa. Kwa hiyo Yesu atakapokuja kulichukua kanisa ambalo liko tayari, kwa kipindi hiki ambacho tupo sasa hivi, kuna vita ambayo itatokea nchi na nchi, na baada ya hiyo vita kutokea itakuwa ina provoke ujio wa Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo kinaeleza kwa undani nchi gani na nchi gani zitapigana, lakini baada ya hapo yatakotokea ndio makubwa kutisha ambao haujawahi kuyasikia wala hautatamani kutazama kwa macho yako, kwa sababu ni wakati ambao tabu zote ambazo umeshawahi kuzisikia, mara zote ambazo hali zote za kutisha ambazo umeshawahi kuzisikia au kuzitazama kwenye television hazijawahi kutokea. Hiyo itakotokea itakuwa ni hatari kuliko zote ambazo umewahi kuzisikia. Kwa hiyo Yesu atakapokuja kuchukua kanisa, kuwachukua wale ambao wako tayari. Kuwachukua wale ambao wako tayari. Kitakachotokea mara tu baada ya Yesu kuchukua kanisa lake ni hiki ambacho kinaitwa dhiki kuu. Sasa nataka nikusomee andiko moja ambalo litatupa picha nyingine, na hii picha ambayo tutaipata itatusaidia kwenda hatua nyingine, uelewe ni hatua zipi ambazo zitatokea au ni mambo gani ambayo yatatokea ili kukamilisha hili jambo liitwalo dhiki kuu kuweza kutokea. Kabla sijaendelea kukusomea kwenye mtiririko wa dhiki kuu, acha nikurudishe nyuma kidogo kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kuurithi kutokuharibika. Lakini 51 anasema, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, Lakini sote tutabadilika. Manake ili dhiki kuu ije, sio lazima mimi na wewe wote tufe. Hapana. Ujio wa dhiki kuu sio lazima wewe na mimi tufe wote. Hapana. Kabla hatujafa, tukiwa hai hivi hivi, tukiwa tunapumua hivi hivi, mara ghafla kufumba na kufumbua, utasikia tarumbeta zikipigwa, parapanda ikipigwa, filimbi ikipigwa, utaisikia kwa masikio yako. Na mara baada ya kusikia hii filimbi, wale wote ambao waliishi maisha yanayompendeza Mungu, wale wote ambao walisema hapana, siko tayari kuishi maisha ya dhambi, wale wote ambao walijiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo, wale ambao walikubali kuzikana nafsi zao wakaamua kuishi maisha yanayompendeza Mungu, mara ghafla watabadilishwa miili yao. Miili yao haitakuwa ni hii miili kama unaoona hapa, tutavikwa mwili mwingine, tutabadilishwa. Biblia inasema waliokufa watafufuliwa kwanza. Mara baada ya waliokufa kufufuliwa, tutaungana pamoja na wao, tutabadilishwa kwa pamoja. Hii miili ya kuharibika itaondolewa, tutapewa miili ambayo haiharibiki. Na baada ya hapo tutapaa juu, tutapelekwa juu kwenye mawingu, huko ambako Yesu atakuwa ametulia. Nasi baada ya hapo tutakuwa tukisubiri nini kinaendelea kwa duniani. Kinachoitwa dhiki kuu kitaanza kutambulishwa rasmi. Sijui kama unaelewa vizuri mtu wa Mungu. Sijui kama unapata picha ya haya mambo ambayo yatakuja kutokea hapo mbele. Kwa hiyo anaendelea kwa kusema, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, kwa maana kwamba hatutakufa sote, bali lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho itakapolia. Kwa hiyo kuna parapanda ya mwisho, ni lazima hiyo parapanda ya mwisho ilie. Swali, je, umeshawahi kusikia parapanda ya kwanza? Umeshawahi kusikia parapanda ya pili? Umeshawahi kusikia parapanda ya tatu? Hapana. Kama haujawahi kusikia parapanda ya kwanza, ya pili, wala ya tatu, wala ya nne, una uhakika gani wa kusikia hii parapanda ya mwisho? Maanake hii parapanda ya mwisho ili uweze kuisikia, kuna namna ya maisha unatakiwa uanze kuyaishi. Kuna namna ya experience ya wewe na Mungu unatakiwa uweze kuwa nayo. There is a certain relationship with your God that you have to develop ili uweze kusikia parapanda ya mwisho, kwa sababu hiyo parapanda ya mwisho ni alarm ambayo itawafanya waliolala, waliokufa wafufuliwe. Kuna nguvu itaenda itawatoa huko. Mara ghafla umejenga nyumba yako hapo ulipokaa sasa hivi, unashangaa ghafla kutokea chini mtu anafufuka. Mara ghafla hata wewe mwenyewe unajikuta umebadilika. Kuna namna fulani inatokea kwenye mwili wako, unaanza kupanda kwenda juu. Biblia inaeleza inasema, kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu mwili uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu kufa wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. You see? Mauti imemeza kwa kushinda. Imemezwa kwa kushinda. Sasa wale wote ambao walikuwa wakisubiri yule mwana wa Adam kufunuliwa, ndio wakati sasa wale walioishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu watakapoanza kusema, wow, ni bora nimefanya vyema kuilinda imani yangu, kwa sababu huu ndio wakati pekee ambao sasa wataanza kuiona furaha, wataanza kuona tumaini ya yale maisha matakatifu ambayo walikuwa wakiyaishi. Kumbuka wakati huu hakutakuwa na mchungaji ambaye atakusaidia kwa wakati huo. Ni wakati ambao kila mmoja atakuwa akitetea nafsi yake. Mchungaji ambaye ukimtegemea, yule ambaye alikuwa kila siku akikwambia njoo nikuombee, njoo nikuombee, njoo nikuombee, wakati huo yamkini amechukuliwa, ameshaondoka, au yamkini ameachwa, hayupo. Utabaki peke yako, utakuwa ukikimbia huku na kule kutafuta msaada, lakini kwa wakati huo hakutakuwa na msaada mpaka wakati mwingine. Kuna kitu kingine ambacho naenda kukieleza hapo mbeleni kitakusaidia kama ukisalia. Lakini kwa nini usubiri kusalia? Kwa nini usubiri kuokolewa kwa mateso wakati sasa hivi ni rahisi kuamua kuishi maisha matakatifu? Maana yake ni kwamba kumbe kama unataka kuishi maisha matakatifu sasa hivi, ni vyema ukaishi sasa hivi kuliko ukasubiri wakati wa dhiki kuu kuanza kuokoka kwa mateso, kuanza kuokolewa kwa shida kubwa. Na kama huu ni wakati wa taabu, maana yake ni wakati ambao hautakuwa na wakati, hautakuwa na muda na mume wako tena, Hautakuwa muda na mke wako tena, hautakuwa na muda na watoto wako tena, hautakuwa na muda na wazazi wako tena. Hata yule bosi ambaye alikuwa anakukataza kwenda kanisani, yule ambaye alikuwa anataka kufanya kazi mpaka Jumamosi na Jumapili, siku ambazo ni za ibada, yule bosi ambaye alikuwa anakukatalia, hakutakuwa tena na wakati wa yeye kukukatalia, kwa sababu wakati huo hata yeye mwenyewe mkina anahangaika kuiokoa nafsi yake. Wakati huo ukimwambia bosi, tazama ulikuwa unanikataza kwenda kanisani, hata kwa muda kukusikiliza. Ni wakati wa wewe mwenyewe kuiokoa nafsi yako. Lakini kumbuka, ili nafsi yako iokolewe ni lazima uwe na kitu kinachoitwa utakatifu. Hicho ndicho ambacho ni tiketi yako ya kwenda mbinguni. Tiketi yako ya kunyakuliwa katika kipindi cha unyakuo ni maisha matakatifu. Haleluya. Haleluya. I can see my son Amani is watching. Amani, God bless you. You better you have come, you have done something good to come. Now you can type for me down there. Wakorinto wa kwanza 15:51 mpaka 53. Unaweza ukatype pale Wakorinto wa kwanza 51 mpaka 53 ili iwe rahisi watu wa Mungu kuweza kufuatilia baadaye, hata tukiwa tuko online waweze kupata hiki ambacho tunakitiririsha wakati huu. Kwa unaweza kunisaidia kuandika tu hapo Wakorinto wa kwanza, itakuwa ni rahisi sana kwangu. Itakuwa ni rahisi sana kwangu. Itakuwa ni rahisi sana kwangu. Unaweza ukaandika hapo Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 51 mpaka 54. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 mpaka 54. Sasa tutoke hapo. Nataka nikusomee kitu cha ajabu sana hapo. Kumbuka Mathayo inaeleza kwa habari ya unyakuo na inakupa picha moja ya ajabu sana ambayo unaweza ukaogopa kama ukisikiza kwa makini. Ngoja nikusomee kidogo wakati Maisani ana type pale, ngoja nikusomee kidogo upate picha ya huko tuendako. Inasema hivi, nitakusomea tu kwa haraka haraka utaelewa, alafu baadaye nitakuwa nachambua. Inasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni. Hii ni Mathayo 24 naanzia mstari wa 3. Hii ni Mathayo 24 naanzia mstari wa 20, naanzia mstari wa 3. Amen. Hii ni Mathayo 24 naanzia mstari wa 3. Wakati tulitoka kusoma ni Wakorinto wa kwanza 15:51 mpaka 54. Now, Biblia inasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Kwa hiyo wanafunzi, good. Thank you very much sir. Kwa hiyo wanafunzi walimuonyesha Yesu majengo, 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 kumuonyesha majengo, mahekalu aliyojenga, lakini Yesu akawa amehuzunika. Yesu akawa hajawapa ushirikiano. Wanafunzi wakaogopa, wakajiuliza kwa nini huyu ndugu anatafakari vitu gani? Yesu akamwambia, ketini chini, mnanionyesha majengo na makanisa makubwa. Mimi sina mpango na makanisa hayo kwa sababu naweza nikabomoa muda wote na kujenga mengine, lakini pointi yangu hapa nataka muelewe kwa habari ya maisha yajayo mara baada ya haya tulionayo sasa hivi. Kwa Yesu akaketisha wanafunzi wake chini kama ambavyo wewe unanisikiliza sasa hivi. Yesu akaanza kuwapa details za habari ya ujio wa yeye mwenyewe kuja mara ya pili kulichukua kanisa. So Jesus was about to give them the details on how he will come back again for the second time to pick up the church for those who kept their holiness. So Jesus himself, Yesu mwenyewe akawaketisha chini na kuanza kuzungumza nao. Hivi ndivyo Yesu alivyoanza kuzungumza nao, akawaambia yafuatayo. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini mwisho wake? Lini itakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kumbuka Yesu aliwaambia vitu ambavyo kwenye Biblia havijaandikwa, mpaka wanafunzi wake wakamfuata kwa siri. Yale mafundisho ambayo alieleza kwa ujumla, yale mafundisho ambayo alifundisha umati wa watu, yaliwasababisha wanafunzi wakawa na maswali, wakaanza kujiuliza ni nini hiki kitu ambacho kinaenda kutokea. Wanafunzi wakaanza kuogopa, na baada ya kuogopa ikabidi wamfuate Yesu kwa siri, wakamwambia tumeogopa, tumeogopa na tumeogopeshwa na haya mambo wanayotusimulia, lakini tafadhali tuambie ni nini dalili ya ujio wako, ni dalili ya mwisho wa dunia. Haleluya, haleluya. Kumbuka huko nakoelekea ni pazuri kuliko hapa tulipo sasa hivi. Kwa hiyo kama ulikuwa na mpango wa kuacha kusikiliza, nikwambie tu kwamba huko tunakoelekea ni pazuri kuliko hapa tulipo sasa hivi. Nakupa picha tu kidogo, lakini naenda kwenye ufunuo mkubwa hapo mbele ambao utakusaidia wewe mwenyewe. Sasa angalia jambo lingine ambalo Yesu analieleza hapa.
Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita, matetesi ya vita. Nishawaambia kwa habari ya vita kwamba kuna vita zitatokea kati ya nchi na nchi. Sasa hivi unaweza ukaona kabla ya ujio wa Kristo kuna viongozi lazima watokee, viongozi 12, viongozi 12 kwenye Biblia. Kitabu cha Ufunuo inazungumza watofautiane, lakini pia wafalme 10 lazima watokee, watofautiane. Wanapotofautiana hao watu watasababisha vita kutokea, na vita inapotokea ndio itakaomchochea Yesu kuja kulichukua kanisa lake. Tayari umesikia Marekani ambayo ni nchi kubwa, nchi ambayo inazungumzwa kwenye Ufunuo, tayari kuna vita inatokea pale na inaendelea mpaka sasa. Kuna watu hawaelewani, viongozi na viongozi, wale viongozi wakubwa wa nchi hawaelewani. Hiyo ndio dalili kubwa ambayo wengi mpaka sasa macho yao hajatiwa nuru kuona nini ambacho kinaendelea hapa duniani. Nitaendelea tena. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa hiyo hapa yanatokea ni dalili tu, lakini ule mwisho bado. Hizi ni dalili tu, lakini ule mwisho bado. Sasa kama angalia, kama corona tu imesababisha watu wameogopa kiasi hiki, corona imesababisha watu wamekata tamaa, watu wameona hana tena maisha, watu wamevunjika mioyo na kutamani hata kutoroka nyumba zao, na kutamani hata kufa wasione vifo vya watoto wao. Hii ni corona tu, bado dhiki kuu haijaja, na dhiki kuu ni zaidi ya corona. Mathayo 24 anasema haijawahi kutokea mfano wa taabu kama itakavyotokea siku zile. Haijawahi kutokea mfano wa taabu kama itakavyotokea siku zile. Sasa unaweza kujiuliza, kama corona ambayo mpaka sasa hivi inaumiza vichwa vya watu, kama corona mpaka sasa hivi kuna watu wameshindwa kuelewa dunia inaelekea wapi mpaka hivi tunavyozungumza, na hiyo ni corona tu, lakini Yesu anasema haijawahi kutokea hata hayo makubwa ambayo mmeyasikia, mara tsunami, mara Sodoma na Gomora, mara mambo ya kutisha ambayo yametokea hata enzi za Nuhu, lakini Biblia inasema kwamba hayo ni madogo, hayo ni madogo, yale makubwa ya kutisha bado yatatokea kipindi cha dhiki kuu. Kwa Yesu anajaribu kutoa picha kamili kwamba jamani, nataka niwape picha hii mwanze kuelewa dalili. Siwezi kueleza siku exactly ni lini, tarehe hasa ni lini, ni mwaka gani, siwezi kuambia, lakini nawaambia mkiona dalili hizi jueni kwamba ule mwisho u karibu, na kama ule mwisho u karibu, tengenezeni mioyo yenu, anzeni kuishi maisha matakatifu, anzeni kuishi maisha yanayopendeza Mungu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, na kumbuka habari hizi hazikuelezwa kwa wanafunzi wake tu, ni kwa yeyote yule ambaye anamwamini Kristo, naye anakuwa miongoni mwa wanafunzi ambao anatakiwa kuwa makini kuyafahamu haya, kwa sababu mwisho wake utakapofika hakutakuwa na mtu mwingine yoyote wa kumlalamikia, kwa sababu masikio yako yamesikia. Leo hii mimi nikitokea hapa Arusha na kueleza habari hizi ni kwa ajili ya maisha yako wewe, ili uanze kutengeneza maisha yako. Inawezekana umehubiriwa habari za Yesu kwa muda mrefu, lakini haujawahi kuzitilia maanani. Inawezekana umehubiriwa habari za Yesu, lakini haujawahi kuona kama ni za muhimu. Inawezekana kwa sababu ya uzima ulionao, inawezekana kwa sababu ya afya njema ulionayo, inawezekana kwa sababu ya pesa ulizonazo kwenye akaunti yako ya benki, inawezekana kwa ajili ya mke mzuri, watoto wazuri na kazi nzuri ulionayo. Ukihubiriwa habari za Yesu, unaona kama watumishi wa Mungu wamechanganyikiwa, unaona kama watumishi wa Mungu wamepotea, hawapi uzito, hawasikilizi kwa makini. Nataka nikwambie kwamba dhiki kuu itakapokujia hautakuwa na mtu yeyote wa kumlaumu, kwa sababu masikio yako yatakuwa yamesikia habari njema za Yesu. Na ni vema kama ni maamuzi ukafanya mapema, kwa sababu hakutakuwa na mtu yoyote ambaye utamlaumu. Leo hii uko online hapa unanisikiliza, nakufundisha hiki kitu, na baada ya kukufundisha nitakueleza nini ufanye ili uepuke haya. Lakini kabla sijafika huko, unatamani kuacha online na kwenda kwenye shughuli zingine, tafadhali ndugu yangu, ni vema ungenisikiliza mpaka mwisho ili upate ile solution ya kutoa hapo ulipo. Kumbuka hii ni part 1. Tutakuwa na part 1, part 2 mpaka part 4. Tutakuwa na part nyingi kwenye jambo hili mpaka pale ambapo Roho wa Mungu ataniambia tayari. Maana huu ni mzigo ambao kwa sasa Mungu ameweka ndani yangu niweze kukueleza kwa habari ya ujio wa Yesu, ili uanze kuandaa maisha yako vizuri, usiachwe kipindi kile ambacho Yesu atakuja kulichukua kanisa, basi uwe miongoni mwa wale ambao wanakwenda pamoja naye. Mstari wa 7. Tutaendelea mstari wa 7. Kwa maana taifa litaondoka kupigana taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Haya yote ndiyo mwanzo wa uchungu. Haya yote ni mwanzo tu wa uchungu, sio uchungu wenyewe, ni mwanzo tu wa uchungu. You can just imagine. Kumbe taifa kupigana taifa lingine, falme kupigana falme nyingine, sio jambo lenyewe, ni mwanzo tu wa uchungu. Watu kufa, mtu anapigwa bunduki hadharani na kufa, ni mwanzo wa uchungu.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua ninyi, mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Angalia sasa hivi walokole wanavyochukiwa, watu wanaoamini Kristo wanavyochukiwa. Tayari Yesu alishasema kwamba wakati huo, moja ya dalili za kuja kwangu, Wakristo, watu ambao wameniamini mimi, wale ambao wameamua kukua na mimi, watachukiwa na watu wengi, hawatakuwa na thamani mbele ya macho ya watu, watu watawakataa ninyi kwa sababu tu mmeniamini mimi. Hiyo ni dalili mojawapo ya ujio wa dhiki kuu au ya ujio wa unyakuo wa siku ile ya mwisho ambayo tunaizungumzia. Tutaendelea. Usiogope. Hivi ndivyo ambavyo Biblia yako inasema. Hata sasa hivi ukichukua Biblia yako ukifungua Mathayo 24 ukaanza kusoma, utakutana na haya mambo ambayo nayazungumza hapa. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Manabii wa uongo, nikifika kwenye hii point ya manabii wengi wa uongo, moyo wangu unasikia kuugua, kwa sababu naliona kanisa linavyoonewa, naona watu wa Mungu wanavyoonewa, naona kanisa, watu ambao walikuwa na imani zao. Inawezekana ulikuwa Romani lakini ulikuwa na imani yako, ulikuwa KKKT ulikuwa na imani yako, ulikuwa TAG ulikuwa na imani yako, ulikuwa sehemu fulani ulikuwa na imani yako. Mara ghafla unajua manabii ukakuteka, ukaanza kuamini manabii na kuwafuata manabii, kumbe bila kujua kwamba si manabii wa Mungu. Hao ni manabii ambao shetani amepandikiza kitu ndani yao na kujiita manabii tayari kudanganya wewe. Ndio wale kukwambia kwamba usijali, neno langu linatosha, mimi ndio nimebeba hatima yako, mimi ndio na future yako. Ukasahau kwamba kuna Yesu ambaye huyu ndiye anayejua kesho yako, ukasahau na ukawafuata hao. Yamkini hao ndio wale manabii wa uongo ambao wamepotosha wengi. Imagine sasa hivi makanisa mengi tulionayo, hakuna kanisa linalokemea dhambi. Makanisa mengi yanazungumzia baraka. Hatukatai kwamba baraka ni jambo jema, lakini baraka za mwilini hazina maana kama rohoni hauko vizuri. Ndio utapata mtoto unayemtaka, ndio utapata gari unalotaka, ndio utapata nyumba unayoitaka, utapata kazi unayoitaka, lakini je, hiyo kazi, hiyo baraka itadumu kwa muda gani? Itafika mahali itakoma. Je, roho yako imebeba nini ambacho kina chapa ya Kristo? Rohoni mwako kuna kitu gani ambacho kinamwakilisha Kristo ndani mwako? Rohoni mwako umebeba utakatifu? Manabii wa uongo wameshatokea hata sasa. Ndio wale ambao wananyesha watu dawa za mbu, ndio wale ambao wanaogesha watu, wanaingia kwenye maji wanaoga kwanza wao, alafu baada ya pale wanachukua maji na kunywesha, wanakuambia unapokunywa haya maji ndivyo unazidi kubarikiwa. Na watu wengi wanadanganyika, wanakubali, akili zao zimefungwa. Oh God, wasaidie watoto wako hawa waweze kuelewa kwamba tuko kwenye nyakati za hatari. Manabii wengi wa uongo wamemwagwa, wako kila mahali, wako kila mahali. Sasa hivi makanisa yanahubiri kweli ya Mungu, utakuta watu ni wachache, lakini kwenye kanisa la pokea katika jina la Yesu, pokea, pokea bila kukemea dhambi, wamejazana huko. Wanataka baraka lakini hawamtaki Mungu ambaye ndiye anayetoa baraka. Watu wanafanya uzinzi, watu wanafanya uasherati, watu wanafanya mambo ya ajabu, wanafanya kila aina ya dhambi, lakini kwa sababu wako chini ya nabii wanajihesabia ni watakatifu, wakidanganywa kwamba the power of your father is your power, nguvu ya baba yako ndio nguvu yako. Wanakimbia na hilo neno, wanasahau kwamba hakuna nguvu itakayo kuokoa siku ile ya mauti, hakuna nguvu itakayo kuokoa siku ile ya hukumu kama Mungu mwenyewe hatahusika. Sisemi kwamba hakuna manabii wa kweli, wapo. Hata mimi ni mmoja wapo kati ya manabii wa kweli, na ndio maana kuhubiria hii habari njema za Kristo kwamba tazama njia zako, kagua tu maisha yako, yakague tu maisha yako vizuri, angalia mfumo mzima maisha yako, maisha yako unayoishi sasa hivi. Yesu akija sasa hivi, parapanda ikilia dakika hii, unaenda. Kama uko na familia yako, unasikiliza ukiwa na familia yako, mgeukie ndugu yako hapo, mgeukie mume wako hapo, mgeukie mke wako hapo, muulize kama parapanda ikilia sasa hivi, Yesu akija kuchukua kanisa sasa hivi, au unaenda, will you be raptured? Utanyakuliwa? Kwa sababu hakuna mtu mwenye, hakuna kipimo cha utakatifu ambacho tunaweza kutumia kukipima zaidi ya wewe mwenyewe. Kipimo cha utakatifu kikubwa ni wewe mwenyewe. Maisha yako unayajua vizuri. Manabii wa uongo wameweza kutokea, wanadanganya watu wengi. Angalia watu wanaambiwa lete sabuni, lete mafuta, lete hiki. Watu wanasahau kwamba Mungu anaweza kukubariki, Mungu anaweza kukuinua. Sipingi kwa habari ya mafuta, sipingi kwa habari ya hizo huduma zinazotolewa na manabii, lakini ninachopinga ni kwamba umejengewa msingi gani kwenye matumizi ya hivyo vitu.
Wametokea watumishi wa Mungu ambao sasa hivi wanachumia matumbo yao. Kazi yako ni kuwajazia tu baraka, ni kuwajazia tu fedha. Wiki hii tutakuwa na Jumapili ya baraka sana. Uje na sadaka yako, unaenda na sadaka yako. Ukifika unaambiwa kwa sadaka hii Mungu atakuinua. Unakubali, unasema amen. Kwa sadaka hii Mungu atakupa mume wako. Amen. Kwa sadaka hii, kwa sadaka hii Mungu atakupa mke wako. Amen. Haujichunguzi moyoni mwako kwamba una Mungu mtakatifu ndani yako, maisha yako unaoishi matakatifu. Haujichunguzi ukajitathmini kwamba maisha unayoishi yanampendeza Mungu kiasi gani. Badala yake umedanganyika na maneno ya kinabii ambayo yanatamkwa, unaona uko sehemu salama. My friend, you are not in the safe place. Evaluate your life. Tathmini maisha yako. Wewe kama Mkristo, tathmini maisha yako. Una utakatifu. Chapa ya Kristo iko ndani mwako. Umebeba ile chapa ya Kristo ndani mwako. Chapa ya Kristo inayokupa uhalisia wewe kumuona Mungu. Hauwezi kumuona Mungu kwa idadi ya Jumapili nyingi ambazo unahudhuria kanisani. Hauwezi kumuona Mungu kwa sababu ya sadaka nyingi ambazo umetoa kanisani. Hauwezi kumuona Mungu kwa sababu ya siku nyingi ambazo umefunga kwenye maisha yako. Hauwezi kumuona Mungu kwa sababu ya kuwa chini ya mtumishi wa Mungu mkubwa ambaye ana jina kubwa, ambaye ana maelfu ya watu. Hauwezi kumuona Mungu kwa sababu ya mtumishi wako ambaye uko chini yake, anaponya wagonjwa, ana upako, anaweza kutabiri. The only way, njia pekee ya kumuona Mungu ni maisha matakatifu ambayo unayaishi hapa duniani. Kwa hiyo unaweza usiwe na baba wa kiroho, unaweza usiwe na mchungaji, lakini maisha yako unayoishi, maisha yako unayoishi na kama ukikubali kuishi maisha matakatifu, ukaongozwa na Roho Mtakatifu, hiyo tu inatosha. Kwa hiyo usijidanganye kwamba mimi niko chini ya papa fulani, niko chini ya prophet fulani, niko chini ya pastor fulani, kwa sababu hiyo tu mimi nina uhakika kwenda mbinguni. My brother, my sister, you will not go to heaven just because you are under a certain man of God who is great, who is famous. You won't go to heaven just because you are under such kind of a man of God. Man of God can go to heaven, but still you can suffer on earth. The only way for you to go to heaven, njia pekee ya kwenda mbinguni ni maisha yako matakatifu ambayo umeyaishi hapa duniani and not otherwise. Sasa kwa nini makanisani hamhubiriwi kweli? Kwa sababu tumeshagundua kwamba wengi mkihubiriwa kwa habari ya dhambi, mkikemewa kwenye dhambi, acheni dhambi, acheni uzinzi, acheni wizi, acheni uongo, mnakimbia makanisa, mnaona mmeonewa, mnaona makanisa haya yana hukumu mno, kumbe mnaandaliwa kwa ajili ya ujio wa Kristo. Lakini ninyi mnaanza kukimbia kwenye makanisa mengine ya kuambiwa barikiwa, pokea, barikiwa, pokea. Mnasahau kwamba hizo baraka zote ni za hapa hapa duniani, lakini ile baraka ambayo utaishi ukikumbuka maisha yako yote ni ile baraka ambayo utaipata siku ile jina lako litakapokuwa linasomwa kwenye kitabu cha uzima. Hapo ndipo ambapo utasema namshukuru yule baba ambaye aliniongoza sala ya toba, namshukuru yule mwalimu ambaye alinifundisha kuishi maisha matakatifu, namshukuru mtumishi ambaye alinikemea nisifanye uzinzi, namshukuru mtumishi ambaye alinikemea nisiseme uongo. Na wengi wetu kwa sababu hatujawahi kuona picha ya dhiki kuu, tumejidanganya na kuona kwamba tuko salama, kumbe tumejidanganya, hatuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema manabii wengi wa uongo watatokea, wameshatokea tayari sasa hivi. Hiyo ni dalili kubwa ya ajabu ambayo wengi wanashindwa kuiona. Angalia, mtu anadanganywa, mtu na akili zake anaambiwa kula majani, anakula majani. Mtu na akili zake na elimu yake anapewa kitambaa, anaambiwa huu ni ulinzi wangu, huu ni ulinzi wako. Anachukua kitambaa anaenda nacho, anaamini ndio ulinzi. Unasahau kwamba mlinzi pekee aweze kukulinda wewe ukawa salama ni Yesu peke yake. Badala yake umeamini kitambaa unachopewa na baba wa kiroho, umeamini kitambaa unachopewa na mtumishi wa Mungu, umeamini kitambaa unachopewa na nabii wako, ukaona hicho ndio kitambaa chenye ulinzi wako, ukasahau kwamba Yesu ndiye aweze kukulinda. Unapewa picha, unaweka nyumbani kwako kwenye ukuta, unasema kwa sababu ya picha hii hapa hakuna mwizi atakayeingia, kwa sababu ya picha hii hapa hakuna mchawi atakayeingia. Kumbe hiyo ni picha tu, ndugu yangu. Tayari umekuwa mwabudu sanamu, unaabudu sanamu ya baba yako wa kiroho, na unasahau kwamba Yesu ndiye awezaye kulinda mji. Biblia inasema hivi, Bwana asipolinda mji, yeye akeshaye afanya kazi bure. Wangapi ambao wamedanganywa, akili zao mpaka sasa hazijainuka kubadilika. Umedanganywa mara nyingi, manabii wa uongo wametokea, wamekula pesa zako nyingi, wamejenga majumba ya kifahari, wamefanya mambo mengi makubwa, wewe unaendelea kuwa maskini tu. Jiulize, ni kwa nini makanisa mengi ya kinabii? Ni kwa nini makanisa mengi ya kinabii? Watu wanaingia wakiwa na kazi zao, watu wanaingia wakiwa na biashara zao, watu wanaingia wakiwa na ndoa zao, lakini wanatoka wakiwa hana ndoa, anatoka akiwa na biashara, anatoka akiwa na uchumi. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani ameandaa mbinu rahisi ya kuweza kukunyonya, kukunyonya, kukunyonya na kukuacha ukiwa empty. Badala ya kutoka, ukitoka hapo hauna utakatifu, hauna utajiri, hauna chochote, unaanza kulaumu tu, Mungu hakuna, Mungu hayupo, Mungu hayupo. Kumbe ni mpango wa shetani kukuingiza kwenye mtego, na umenasa kwenye mtego, unabaki unalaumu. Natamani Mungu angekupa macho ya rohoni kuona vile ambavyo unaweza kuishi maisha matakatifu wewe mwenyewe hata bila ya msaada wa mtu mwingine.
Unaweza ukaishi maisha matakatifu. Ni swala la wewe kuamua na kuongozwa chini ya Baba, chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Yesu alipoondoka hakutuachia baba wa kiroho. Yesu alipoondoka alisema nawaachia msaidizi, huyu atawaelekeza yote, huyu atawafundisha wote. Sio kwamba napinga mababa wa kiroho, hata mimi ni baba wa kiroho na kwa watoto wangu wanatazama hapa, lakini lazima upime muongozo baba yako wa kiroho anakupatia na Biblia vinaendana. Kama baba yako anakuuzia picha yake akwambia ndio ulinzi unanunua, lazima ujiulize swali, hapa nanunua picha baba yangu ndio ulinzi wangu, hivi huyu baba yangu yeye analindwa na nani? Tumekuwa tukinunua mafuta ya upako tukiamini hapo ndio salama yetu, kumbe ni imani tu, ni imani tu. Ungeweza kuishi bila hata mafuta ya upako na Mungu akakuponya. Kumbuka, narudia tena, sipingi matumizi ya mafuta, sipingi matumizi ya mafuta ya upako wala maji, lakini nachopinga ni imani yako juu ya hivyo vitu. Umeweka imani yako kwenye hivyo vitu au umeweka imani yako kwa Mungu kupitia hivyo vitu? It is on you. Endelea kusoma. Usichoke kutazama mtu wa Mungu. Na kama unanielewa vizuri niandikie hapo chini na kuelewa vizuri, na kuelewa vizuri. Unavyoniandikia na kuelewa vizuri, unanifanya najisikia vizuri. Naona kabisa kwamba kuna watu ambao Yesu anawahudumia. Nasema hivi, na kwa sababu nasema hivi, ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana. Angalia watumishi wa Mungu sasa hivi ambavyo tunasalitiana. Sasa hivi kanisani kwangu akitoka mshirika wa fulani akienda kwa mchungaji mwingine, tayari kuna vita inaanza kati ya mimi na mchungaji wa pale. Umeniibia mshirika wangu. Hebu jiulize, kama nia ni nzuri ya kupeleka watu mbinguni, kwa nini naanza kujisikia vibaya mshirika wangu akitoka kanisani kwangu akienda kwenye kanisa la mtu mwingine? Kama malezi yetu ni mazuri, wote malezi yetu ni watu kwenda mbinguni, kwa nini mshirika wangu akitoka kanisani kwangu akienda kwenye kanisa lingine, kwa nini naanza vita na mchungaji wa pale? Maana yake ni kwamba lengo langu sio mshirika aende mbinguni, lengo langu nijaze kanisa, niwe maarufu, lakini pia nipate kile ambacho yule mshirika anacho, asikipeke kwa mwenzangu, akilete kwangu. Na wengi hili jambo linaonekana huko kwenu, lakini hamjashtuka tu. Sasa hivi mimi nikisimama naweza nikapiga vita mtumishi fulani, mtumishi fulani naye akisimama anapiga mimi vita. Tumekuwa tukipigana vita, tumesalitiana, tuko chini ya baba mmoja, tuko chini. Kama kweli tuko chini ya Mungu mmoja, kama kweli tuko chini ya baba mmoja, kama kweli tuna nia nzuri moja ya kumtumikia Mungu, kama kweli nia yetu ni moja, kwa nini tuanze kuchukiana sisi kwa sisi? Kwa nini mchungaji huyu apigane na mchungaji huyu? Kama nia yetu sisi ni moja, kuwapeleka watu mbinguni, kwa nini kunakuwa na chuki kati yetu? Utagundua kwamba kuna wengine ambao shetani yuko ndani ya kanisa. Shetani yuko ndani ya kanisa, na huyo shetani ambaye yuko ndani ya kanisa ndiye ambaye anafanya watu wasielewe nini kinaendelea. Badala yake watu wanaona ni kawaida tu. Unasikia washirika wa kanisa fulani wakiamua kupiga vita, kumpiga vita mtumishi fulani, na baba yao akiwa anawaambia mpigeni, mtukaneni, mfanyeni fujo, na wao wanajisahau kwamba hii wanaifanya ni dalili moja kubwa ya ajabu kwamba wanatawaliwa na shetani, wala kweli wala nuru ya Kristo haimo ndani mwao. Remember, this is just the part one. This is just the part one. Where we'll go to part 2, part 3, part 4. Mpaka nihakikishe tunamaliza kwa habari ya dhiki kuu. Kumbuka bado nakusomea. Hizi ni dalili tu Yesu anazungumza. Nitaendelea kidogo hapa, nitaweka break kidogo, sitazungumza ili niende mbali zaidi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Hii ni kweli. Kwa sababu kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Tumezoea leo mtu anafunga ndoa, anakaa miaka 50 mpaka anafariki, ndoa yako vizuri, hakuna ugomvi, hakuna kesi. Lakini leo cha ajabu, naweza nikawa leo baada ya mwezi wa tatu, baada ya mwezi mmoja tumeachana. Hakuna upendo tena. Baada ya muda mfupi, baada tu ya ndoa, hakuna upendo. Leo hii anaweza kaja kaka mzuri akakwambia dada nakupenda, akakuja akakwambia nitakusaidia hiki na hiki na hiki na hiki, lakini mara ghafla tu akaacha tena kukusaidia na akaondoka. Upendo umepoa, hakuna tena. Haleluya. Haleluya. Na sasa hivi wengi wanaosema nakupenda ni kwa sababu ya kitu ulicho nacho. Kikiisha hicho kitu ulicho nacho, hakuna tena upendo. Kwa wengi ambao wanasema nakupenda, wasikudanganye. Wanakupenda kwa sababu kuna kitu unakipata. Siku hicho kitu kikiwa hakipo, hakuna tena upendo. Tumegundua, tumeona watumishi wa Mungu wengi walikuwa wakisema my daughter, my son, my daughter, my son, I love you, I love you, my daughter, my son, I love you. Mara baada ya pesa zako kuisha, kampuni kufilisika, mfukuzwa kazi, they are no longer in love with you, hawakupendi tena. Japokuwa alisema I love you, I love you. Leo hii baba zako wa kiroho hawakupendi tena. Kwa nini? Kwa sababu umeishiwa, wameshakomba kila pesa ulikuwa nayo, hauna tena. Upendo umehama, umeenda kwa wengine wenye pesa. Wewe ukatafute kwanza. Upendo wa wengi utapoa. Kwa sababu ya maasi, upendo wa wengi utapoa.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa kumbe kuna kuvumilia. Haya yote yatakapotokea bado unatakiwa uendelee kulinda imani yako. Kwa hiyo haijalishi ni dhoruba gani inakuja mbele yako, haijalishi ni vita kubwa kiasi gani inakuja mbele yako, lakini jambo la msingi ambalo unastahili kulifanya ni kulinda imani yako. Hakikisha usiku na mchana, ukilala, ukiamka, ukishtuka tu, unahakikisha huko ndani uko vizuri, haujamkosea Mungu. Katika kuongea kwako haujamkosea Mungu, katika kutenda kwako haujamkosea Mungu, katika kila jambo ambalo unalifanya haujamkosea Mungu, kwa sababu jambo pekee litakalokufanya uwe salama wewe ni utakatifu, ni maisha ambayo Yesu anayataka. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye anaweza akawa adui wa kukuzuia usiende mbinguni sio nabii. Mtu wa kwanza ambaye anaweza kukuzuia usiende mbinguni sio shetani. Mtu wa kwanza ambaye anaweza kukuzuia usiende mbinguni ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. It is only you. Una uwezo wa kuamua kuishi maisha matakatifu sasa hivi ukaenda mbinguni. Una uwezo wa kuamua kuishi maisha yanayompendeza Mungu ukaenda mbinguni. Unaweza ukaamua kubadilisha mfumo wa maisha yako ukaenda mbinguni. Kwa sababu sio lazima kila kinachofundishwa kanisani ukifuate. Kama umefundishwa kuabudu masanamu, sio lazima uabudu masanamu. Una maamuzi yako mwenyewe ya kutoabudu masanamu. Biblia inasema kwamba tusivisujudie wala hata mfano wa hivyo vitu tusivitengeneze. Lakini angalau kwenye makanisa yetu, hasa makanisa ya Kiromani, mtanisamehe nafundisha makanisa ya Kiromani, kuna zile picha ziko pale. Niulize jambo moja, zile picha zinasubiri nini pale? Wakati Kutoka 20 nazungumza kwamba Mungu hataki hata mfano, hata kuchongesha tu mfano wa vitu Mungu hataki. Lakini kuna mapicha yako pale kwenye makanisa yetu, na tunaenda pale tunasema tunafanya hivi, na unasema sijaabudu. Swala la kuabudu ni jingine. Mungu amesema hata kuchongesha tu hivyo vitu Mungu hataki. Kwa rafiki yangu mmoja alienda kanisa la Roman, wakati watu wanasali, ile anafumba macho anaangalia, akakuta vinyago vimewekwa kwenye viti, sanamu vimewekwa. Wanasema hawaviabudu. It's okay. Lakini vya nini? Mungu ameshakataa. Imani gani hiyo? Mbona watu wanashindwa kuelewa? Nipe hata andiko moja kwenye Biblia na support hivyo vitu. Mbona unaviweka wakati Biblia ishakataza? Kwa utagundua kwamba huo ni mfumo wa dini fulani ambapo hata mimi nimefungua kanisa langu na kanisa mimi naongoza. Nikiweka utaratibu fulani watu wangu watafuata. Utaratibu huo unaweza kuwa sio wa kimungu, lakini watoto wangu kwa sababu wananiamini mimi watafuata utaratibu. Mwisho siku wanaenda motoni, sio kwa sababu walitaka, ila kwa sababu kuna utaratibu ambao nilifanya, nilianzisha mimi, wao wakaufuata, na kwa kutosoma kwao neno la Mungu na kugundua kwamba Mungu hataki hivyo vitu, wakajikuta wameingia kwenye mkenge, wakaachwa kwenda mbinguni. Acha tusome jambo moja hapa kabla tujaendelea sana. Sijui kwa nini Mungu ameamua kunipitisha hapa, lakini nataka nikufungue macho kidogo. Kuna watu ambao mara zote wakitembea kwenye shingo zao kuna ile rosari wameibeba, wameivaa hapa. Wengine wanakuwa na misalaba mikubwa sana. Nimejaribu kuwauliza hivi vitu ni vitu gani, hawajawahi kunieleza. Biblia nzima ukisoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo hautakuta hata sehemu moja ambapo anaeleza kwa habari ya matumizi ya vitu, lakini wao wako busy wamevaa, na hatimaye wengine wanaweka hata chini ya mito yao wanapokuwa wanalala, wakiamini ni msaada kwao na ni ulinzi kwao. Nitakusomea Kutoka 20 kuanzia mstari wa 4. Inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilichopo wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha kwanza na cha nne cha wanichukizao. Sasa angalia, kama Mungu anakataza kuchonga tu, kuchonga, kuabudu jambo lingine, kuchonga tu. Narudia tena, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kwa nini uchonge sanamu wakati tayari umeshaambiwa usijifanyie sanamu ya kuchonga? Kwa nini uchonge? Inakusaidia nini? Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Utakuta kwenye mapicha, huyu ni Mama Mariamu. Kuna masanamu makubwa Mama Mariamu, kuna masanamu ya Yesu. Lakini Biblia kwa inasemaje? Usijifanyie. Nauliza ndugu zangu na nyinyi ambao mnanisikiliza, tusaidiane hapa kuelewa jambo moja. Kama Mungu amesema tusijifanyie, wewe unayetufanyisha, wewe unayefanya vitu na unasema tukufuate wewe, tukuamini wewe, una nia gani na sisi? Kwa sababu kwamba watu wengi wataenda motoni, sio kwa sababu walitaka, ila kwa sababu walikuwa chini ya watu ambao sio sahihi. Ndio hawa manabii wa uongo ambao nawazungumzia. Kwani ukimwabudu Mungu si anasikia? Kwani ujichongeshe kitu? Wewe ni Mkristo, una picha likubwa liko hapa la I don't know rosari. Umelibeba lile picha likubwa umelivaa hapa. La nini lile picha? Linakusaidia nini? Kitu ambacho unaweza ukitupa kitupa chini, hakikishindwa kujisaidia chenyewe. Wewe unakibeba, unang'ang'ana nacho, unakibeba. Kila ukiomba unakibeba. Kitakusaidia nini? Kwani usimuite Yesu tu?
Kwani usimuite Yesu tu mwenyewe? Mbona Yesu anatosha? We, tangu Yesu ameondoka wanafunzi wake waliobaki mpaka leo tunavyozungumza, niambie kwenye Biblia wapi ambapo alichukua mfano hata picha ya Yesu, hata sanamu, hata sehemu ambayo Yesu alikuwa amekaa, wakasema hapa ndipo ambapo Yesu alikuwa amekaa, nasi tukikaa hapa atatusikia wapi? Lakini angalia makanisa mengi mmejaza masanamu na hatimaye mmedanganywa kwamba huyo ndiye Mungu, huyo ndiye Yesu, huyo ndiye Maria. Mnamwamini huyo, mnaamini mapicha ya masanamu, wakati huku mnaambiwa msiyafuate, msiyachongeshe wala msiyabebe. Hivi ninavyoongea kuna mtu kabla hajalala ana msalaba wake huko hapa, lazima uvae. Hivi ninavyoongea kuna mtu kabla hajalala kwenye gari yake kuna picha ya Mama Maria. I don't know Mama Maria, mamake na Yesu. Kwa nini mamake na Yesu? Mamake na Yesu hana nguvu yoyote kukusaidia, lakini Mama Maria utuombee. Akuombee wakati yeye mwenyewe ni kama wewe. Yeye tu alitumika. God just borrowed the stomach of a woman. Mungu aliazima tumbo la Mariamu akajipitisha hapo ili azaliwe kama mwanadamu, lakini haimaanishi kwamba huyu ni special sana. Biblia nzima inaeleza kwa habari ya watumishi wakubwa ambao wamefanya kazi, lakini hautaona sehemu hata moja ambayo Mariamu anasemekana kufanya kazi yoyote. Lakini ndugu zangu, tumekomana kusema Maria utuombee, Mama Mariamu utuombee, Mtakatifu Mariamu utuombee, Mtakatifu Mariamu utuombee. Akuombee wakati tayari ameshakufa, naye ameshahukumiwa. Kama alijichanganya hakuishi maisha matakatifu, na yeye hukumu yake ipo. Kama aliishi maisha matakatifu mara baada ya Yesu, tutamkuta mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tutakuwa na lisali moja tulasoma. Siku nyingine, kesho tena Mungu akitupa neema, tutaendelea tena. Itakuwa ni series endelevu. Lakini nataka nimalizie kwa kusema jambo moja jepesi kwamba Yesu anakaribia kurudi. Nitamani tuende ndani zaidi, lakini Mungu amenipitisha kwenye maeneo mbalimbali. Muda wangu unakaribia kuisha, sijagusa vitu vya msingi sana. Lakini kabla tujaendelea sana, ngoja nigusie hiki kitu kidogo hapa ambacho kinaacha mwangaza kwako na kitakusaidia wewe mwenyewe katika maombi yako. Huwa unaomba vizuri. Hautakuwa ukiomba tu bila kujua nini unachokiomba. Badala yake utakuwa unaomba ukijua nini unachokiomba. Biblia inasema tena habari njema za ufalme zahubiriwa katika ulimwengu wote. Ndio kama hivi habari za Mungu sasa hivi sio lazima kanisani. Ukija Facebook utakutana na neno la Mungu. Ukienda Twitter neno la Mungu. Ukienda YouTube neno la Mungu. Kwenye redio neno la Mungu. Kila sehemu, kila sehemu neno la Mungu lipo. Kila sehemu neno la Mungu lipo. Biblia inasema hivi, tena habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa utakapoona tayari injili inaanza kuhubiriwa kila mahali, utakapoona tayari neno la Mungu linaanza kuhubiriwa kila mahali, utakapoona kila sehemu injili inahubiriwa, iwe ni bar, iwe ni kanisani, iwe ni msikitini, iwe ni popote pale, iwe ni mtaani, neno la Mungu linahubiriwa mahali, ujue ule mwisho unakaribia, of which tayari tupo kwenye nyakati hizo. Hauwezi kukwepa, kwa sababu mahali popote utakapokuwa lazima injili uisikie. Basi hapo mtakapoona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari ashuke kuvichukua vitu vilivyo, asishuke kuchukua vitu vilivyomo ndani ya nyumba yake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuchukua nguo zake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku za Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwepo na dhiki kubwa. Angalia, kwa kuwa wakati huo kutakuwepo na dhiki kubwa ambayo haijawahi kutokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, na wala haitakuwepo kamwe. Na kama siku hizo zingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo. Tayari wameshatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo tayari, nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Kwa hiyo usitishwe na miujiza mingi kutendeka. Yesu alishasema watatokea manabii wa uongo, ishara nyingi. Hata kama unaombea mtu anafufuka leo, usitishwe ukasema hapo Mungu yupo. Bado inawezekana hakuna Mungu hapo. Anasema tazama nimekwisha kuonya mbele. Yesu anatuambia amekwisha kutuonya mbele. Basi nawaambia, yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki, kwa maana kama vile umeme utakavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo utakapokusanyika tai. Lakini ukisoma 36 anaongea kitu cha ajabu, anasema hivi, basi kwa mtini jifunzeni. No, 30 anasema, amin nawaambieni, kizazi hiki hakitapita haya yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
36 inaniogopesha zaidi. Inasema, walakini habari za siku ile na saa ile hakuna ijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo zitakavyokuwa siku za kuja mwana wa Adamu. Sasa nataka tuishie hapa kwamba Yesu amekwisha kutuonya mbele, lakini pia anasema kwamba kama zilivyokuwa siku za Nuhu, kwamba Nuhu anaambia jamani, njoo tujenge safina, watu hawasikilizi. Ndivyo ambavyo na tunawaambia jamani, okokeni hamtaki, okokeni hamtaki, okokeni hamtaki, acheni kuabudu dini. Kumbuka tangu nimeanza mafundisho yangu mpaka sasa hivi sijagusia dini yoyote. Inawezekana hata wewe haujui dini yangu ni dini gani. Haujui dini yangu ni dini gani, lakini nimekuambia haya ili upate kufahamu kwamba njia pekee ya kuepuka haya ni kuokoka. Njia pekee ya kuepuka haya ni kumpokea Bwana Yesu. Njia pekee ya kuepuka haya mambo makubwa ya hatari ya kutisha ni kumpokea Bwana Yesu. Fikiria, kuna siku moja alisimulia rafiki yangu mmoja akasema kuna movie alitazama katika hali ya kuonyeshwa dhiki kutakavyokuwa, katika hali tu ya kuigiza. Mama mmoja alitaka kuchukua mtoto wake akimbie, akajikuta amechukua paka, anakimbia na paka, akaacha mtoto. Kwa hiyo utagundua kwamba ni siku moja ya hatari inayotisha. Oh God. Muda wangu unakaribia kuisha. Sitamani kuwachosha sana. Kama kuna watu ambao wanatamani niendelee, mna bado muda wa kunitazama, mnaweza mkaniambia hapo chini, endelea mtumishi wa Mungu, endelea mtumishi wa Mungu, endelea mtumishi wa Mungu. Kama kuna bado watu ambao wana shauku ya kwenda kusikiliza, unaweza ukatype hapo chini, endelea mtumishi wa Mungu. Lakini nataka nikwambie jambo moja, njia pekee ya kuepukana na haya yote ni kuokoka. Kuokoka ni rahisi sana. Kuokoka sio usihame dini. Kuokoka sio kuhama dini. Kuokoka ni kuamua kumpokea Bwana Yesu, abadilishe mfumo wa maisha yako, uanze kuishi maisha mapya yanayompendeza Mungu, uishi kulingana na neno la Mungu. Sio lazima uhame dini, utoke kwenye dini yako kwenye dini nyingine. Hapana, unaweza ukabaki hapa hapo Romani, lakini mfumo wako lazima ubadilike. Wenzako wakiabudu ile miungu, ile masanamu yao, wewe hauabudu hayo. Wenzako wakiwa wanasema wanaenda kwa papa kukiri dhambi zao, wewe hauendi kwa faza, wewe unaenda kwa Yesu, unamwambia Yesu, nimekosa, nisamehe. Ni swala la mfumo wa maisha kubadilishwa, wala sio swala la dini. Kuokoka hakuhitaji nguvu nyingi, wala kuokoka hakuhitaji gharama yoyote. Kuokoka ni maamuzi yako tu mwenyewe. Ukisema kuanzia leo nimechoka maisha ninayoishi, natamani kuanza kuishi maisha yanayompendeza Yesu na kuongoza sala ya toba hapa, unaokoka na tayari unaanza kuishi maisha mapya. Nimezungumza kwa habari ya dhiki kuu, na bahati mbaya sijaweza kufika hata kuelezea dhiki kuu hasa ni nini. Nimeeleza juu juu tu kidogo, lakini mambo yamekuwa ni mengi, nimejikuta nimeeleza vitu vingi sana. Lakini natamani uelewe jambo moja. Nasema hivi, Yesu anazungumza dalili maalum zitakazoonekana wakati wa dhiki kuu. Ufunuo 7:14 tutasoma siku nyingine, na pia ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Mathayo 24:21. Neno linalotumika katika lugha ya Kiyunani ni hili: dalili za kuonyesha kuwa mwisho umekaribia sana. Dalili hizi zitapelekea kuashiria kurudi kwa Kristo duniani baada ya dhiki kuu. Sasa kuna jambo ambalo lazima ulielewe. Kuna jambo ambalo lazima ulielewe. Dhiki kuu sio kwamba ndio mwisho wa dunia tu. Dhiki kuu ni ondoleo la kwanza la watakatifu. Watakatifu wanaondoka, wale ambao wameokoka kwa kuamua wao wenyewe wanaondoka wa kwanza. Baada ya hapo hatuendi mbinguni, tunabaki hapa mawinguni. Baada ya kunyakuliwa tunakaa mawinguni. Kuna miaka 7 ya dhiki kuu. Hiyo miaka 7 ya dhiki kuu, jua litashushwa. God, oh God, oh God, oh God. Mpaka naogopa. Mionzi ya jua itakuwa ni mikali kuliko hii ya mwanzo ambayo umeizoea. Kuna wakati jua linawaka mpaka unatamani kuomba rehema. Kuna wakati jua linawaka mpaka unatamani kumwomba Mungu bora rudi mapema. Sasa imagine dhiki kuu, jua litashuka zaidi tena. Sio pale lilipo sasa hivi, litashuka zaidi tena. Kutakuwa na hali ambayo si ya kawaida, kutakuwa na ukame ambao sio wa kawaida. Na kipindi hicho malaika atakuwa akihubiri Injili. Kuna malaika watatu ambao watakuwa wakihubiri Injili, na kuna mizituni wawili. Na vitu ni vingi, natamani kuvizungumza lakini muda hautoshi. God, tusaidie Mungu, tusaidie. Sitamani kushuhudia macho yangu kwenye dhiki kuu. Najaribu kuwaza kwa habari ya mama yangu, najaribu kuwaza kwa habari ya ndugu zangu, pale ambapo watashindwa kung'ang'ania imani hii, pale ambapo watashindwa kumkiri Yesu, pale ambapo watashindwa kuishi maisha matakatifu, watakapoanza kuingia kwenye mateso ambayo ni kujiokoa kwa damu. Kipindi hicho ni kipindi cha mateso ambayo hajawahi kutokea. Leo hii fikiria kwenye meli, mara meli ianze kuzama, zile tabu za kujiokoa, purukushani za kujiokoa. Fikiria sasa dunia nzima inakuwa kwenye hiyo hali, inaweza kupigania kujiokoa, kila mtu anataka kujiokoa. Ndugu yangu, it's very dangerous. Ni hatari kubwa sana. Ni hatari ya ajabu sana. Ni hatari ya ajabu sana. Naomba nikujengee shauku hii. Kesho tena Mungu atupa neema, Nitakuwa online. Tutaendelea kuanzia hapa ambapo tumeishia. Tutaanzia hapa ambapo tumeishia. Kumbuka amesema kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, ndivyo zitakavyokuwa hata dalili za ujio wa Kristo Yesu. Kwa hivyo basi, kesho Mungu atupa neema, tutaweza kuangalia kipindi cha Nuhu kulikuwa na nini, alafu baada ya hapo tutaendelea na kipindi kingine ambacho na tutaendelea na mtiririko mwingine ambao utatupa picha huko tunakoelekea. Imagine ukose mbingu kwa sababu tu ya dhambi moja, either tu uongo tu, uongo tu upeleke motoni. Just imagine uende motoni kwa sababu ya uongo tu, uende motoni kwa sababu ya uzinzi tu, uende motoni kwa sababu ya uasherati tu. Dhambi gani kubwa ambayo huwezi kuiacha wewe ukaanza kuishi maisha matakatifu? Dhambi gani kubwa ambayo huwezi kuiacha wewe ukaishi maisha matakatifu? Hakuna dhambi kubwa ambayo wewe unaweza ukaifanya ikakusababisha usiende mbinguni. Kwa ni swala la maamuzi tu. Ni swala la maamuzi tu. Mungu akubariki ambao umekuwa ukinifuatilia kuanzia mwanzo wa ibada hii. Tayari ni ibada. Nakushukuru kwa ajili ya muda wako, lakini pia pengine unatamani kujua napatikana wapi. Napatikana mikoa miwili, niko Morogoro lakini pia niko Arusha. Kesho pia tutaanza somo letu hapa, nadhani kwenye saa 2 hivi au saa 3 nitatangaza kabla sijaanza. Kwa hiyo ni muhimu ukawa tu online wakati huo. My son can type my number there, type my number, any number you have of mine. Namba yangu yote ambayo ulionayo unaweza ukatype hapo chini watu waweze kuwa nayo. Now, kuna watu ambao pengine wanatamani kumtolea Mungu sadaka kwa sababu tuko kanisani, hapa ni ibadani tayari mjifunza neno la Mungu, au unatamani kusupport kazi ya Mungu. Kama nilivyoweza kusema niko Arusha lakini pia niko Morogoro. Morogoro tuna kanisa letu liko pale Azimio na hapo watumishi wa Mungu pale. Kwa wale ambao wako Morogoro mnaweza mkafika pale mkahudumia tu vizuri. Lakini pia kwa hapa Arusha niko hapa Shangarai, nadhani ni mbele tu kidogo ya Tengeru. Kwa watu wa Arusha mnaweza mkanitafuta. Tuko hapa na Arusha ni kanisa nimeanza hivi karibuni, si hata muda mrefu, kwa hiyo bado ni changa sana. Kwa hivyo tunahitaji gharama kwa ajili ya vifaa vya Injili, na nadhani nafahamu kuna speakers, kuna microphones, kuna keyboards na vitu vingine kama hivyo, lakini pia gharama zote za uendeshaji kwa ujumla. Kwa hiyo kama unatamani kumtolea Mungu sadaka, kwa sababu tayari tuko kanisani, kwa wewe ambaye uko Tanzania, namba itaandika hapo namba yangu. Mwanangu ataandika namba yangu hapo, unaweza kutumia hiyo namba kwa ajili ya kutuma sadaka yako yoyote ambayo utajisikia kutoa sadaka yoyote. Kumbuka ibada zote ambazo tunazifanya kwa ajili ya Mungu lazima zihusishe sadaka. Na hii sadaka sio ya lazima, ni sadaka ya hiari. Na ni hivi, ngoja nikufundishe jambo moja sana, jambo zuri sana. Sio kila sehemu ya kutoa sadaka. Sio kila sehemu ya kutoa sadaka zako. Watu wengi wametoa sadaka zao hazijaleta matokeo yoyote kwenye maisha yao, kwa sababu sio kwa sababu labda Mungu hajazipokea hizo sadaka, au sio kwa sababu labda walifanya makosa kutoa sadaka. Hapana, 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 hapana. Mungu anapokea sadaka zinazotoka. Anyway, ngoja nikufundishe vizuri. Kuna message nilikuwa nasoma hapa imenichanganya kidogo. Ngoja nikwambie. Kwa nini mara nyingi tumekuwa tukitoa sadaka ambayo alafu hatupati matokeo? I am back. I'm sorry. Bando langu liliisha. Bando langu liliisha nikawa najiunga mara moja. Bando langu liliisha nikawa najiunga mara moja. Kwa hivyo nina stop sasa kwenye masuala ya dhiki kuu, na kuja tu kufundisha kitu kidogo sana hapa ambacho kusaidia. Nimesema Amani, you can take my number there please. You can take my number if you can use Voda, I think Voda, Airtel, Tigo, any number that you have you can type there. Now, kwa nini sehemu ipi sahihi ya kutoa sadaka au ni maeneo yapi sahihi ya kutoa sadaka? Ngoja nikwambie. Unatoa sadaka ile sehemu ambayo unamsikia Mungu kupitia mtu. Sehemu sahihi ya kutoa sadaka yako ni kwa yule mtu ambaye unamsikia Mungu kupitia huyo. Kama uko kanisani kwangu haumsikii Mungu kupitia mimi, haujui kumsikia Mungu, usitoe sadaka yako, hautajibiwa, hautapata matokeo yoyote. Sadaka yenye matokeo ni ile ambayo unamsikia Mungu kwenye hapo unapotoa. Kwa hiyo kama unatoa sadaka kwangu mimi, hakikisha unamsikia Mungu kupitia mimi. Kama haumsikii Mungu kupitia mimi, sadaka yako haitakuwa na matokeo yoyote yale. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wakilalamika wanatoa sadaka wapate majibu, kwa sababu wanatoa sadaka sehemu sio sahihi, hawamsikii Mungu hapo. Kwa hiyo sadaka yenye matokeo mazuri ni ile ambayo unamsikia Mungu. Kama unamsikia Mungu ukitoa sadaka inakuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo hata kama ni wewe ni mtoto wangu, uko kanisani kwangu, haujawahi kumsikia Mungu kupitia mimi, haujawahi kusikia sauti ya Mungu kupitia mimi, Ukitoa sadaka yako haitakuwa na matokeo yoyote. Hata kama tukijengea kanisa, hata kama tukanunua vifaa vya kanisani, haitakuwa na baraka zote kwako kwa sababu hujamsikia Mungu. Kwa sehemu sahihi ya kutoa sadaka zako ni pale ambapo unamsikia Mungu tu. You can type also Voda, Tigo, any Tigo that. You can just send them all those numbers that you have. Kwa hiyo usikimbilie tu kutoa sadaka kila sehemu. Unatoa sadaka sehemu ambayo unamsikia Mungu kupitia huyo mtumishi. Kwa hiyo kama unamsikia Mungu kupitia mimi, kama unamsikia Mungu kupitia mimi, give your offering. If you don't hear God through me, don't give your offering. If my teachings cannot change you in any how, if my teaching that I'm teaching you doesn't help you in any how, don't give your offering. They won't help anything and they won't even record it on heaven. The better offering that you can give to God is your time, is your body. Money and other things, they just you give because you are supporting the gospel, you are supporting the work of God. But the best offering you can give is your body and your time. Why? If you read in the book of Rome, ukisoma kitabu cha Warumi kinaeleza kwa habari ya itoeni miili yenu iwe sadaka, iwe dhabihu ya kumpendeza Mungu. So number one is your body. Mwili wako ni sadaka, ni dhabihu. Ukiacha dhambi, ukaacha uchafu wowote ule, tayari hiyo ni sadaka ambayo ina kibali mbele za Mungu. Lakini sadaka ya fedha sio kama Mungu hazipokei. Mungu anazibariki hizo. Mungu hachukui pesa. Pesa tunachukua sisi, zinafanya kazi ya Mungu. Tunanunua maspika, tunanunua vifaa mbalimbali. Lakini na jambo la msingi ambalo tunatakiwa kufahamu ni kwamba sehemu sahihi ya kutoa sadaka yako ni pale ambapo unamsikia Mungu. Sasa kwa wewe ambao uko Tanzania na unatamani kutuma sadaka yako, usitume sadaka yako bila kuniambia mimi, kwa sababu ni vyema nikawa na majina ili nikiwa na kuombea iwe rahisi kwangu. Kwa hivyo if you want to send your seed or your offering, please, number one, make sure you let me know, unanijulisha who are you and unatokea wapi, wewe ni nani na unatokea wapi. Kwa hiyo usitume sadaka yako kama hujamsikia Mungu kwangu, usitume. Haitasaidia kitu, nitaila, itanifaidisha mimi, lakini haitakuwa na matokeo kwako. Lakini the better offering that you can give God, ambayo itakusaidia wewe na kwenye maisha yako na familia yako, ni ile ambayo tayari umemsikia Mungu kupitia huyu mtu. Kwa hiyo kama umemsikia Mungu kupitia mimi and tuko kwenye ibada na hii ni ibada kamili, umemsikia Mungu, umesikia kubadilishwa, umesikia kuguswa, unaweza ukasupport kazi ya Mungu. Nikaanza nakuja online kesho, nikaendelea na mtiririko wa masomo ambayo tumekuwa nayo, na Mungu akubariki zaidi. Mimi mpaka kufikia hapa niseme kila la heri. Unaweza kuchukua namba yangu ukanitafuta hapo. Kwa hiyo ambao uko Tanzania unaweza ukatuma tu sadaka yako, lakini kwa ambao uko nje na unatamani kutoa sadaka yako kutupitia namba za simu, lazima uanze na +255, +255, hiyo ni kodi ya Tanzania. Kwa hivyo tunaona tena kesho wakati mwingine, na wewe ambao umechelewa kufuatilia somo unaweza ukaanza kuanzia mwanzo kwa kushare. Unaweza ukashare somo, alafu baada ya hapo itakusaidia. Warumi 12, mwanangu ametype hapo, nadhani itakusaidia sana wewe ambaye unatazama, na unaweza ukasoma wakati wowote ukaelewa vile ambavyo Mungu anatamani watu wake tuweze kuelewa. Amen. Nimetuma pia namba ya Voda, kwa wewe ambao unatamani kupata namba ya Voda itakusaidia sana. Wewe ambao umechelewa usijali, hili somo sitalitoa, itabaki online. Kwa hiyo utashare, lakini pia utafuatilia kwa muda wako. Kesho tena Mungu akitupa neema tunaona tena. Mungu akubariki sana, na kama kuna mtu mwenye shida yoyote hapo sasa hivi na kuombea sasa hivi. Muujiza ni sasa hivi, sio kesho. Una shida yoyote na kuombea sasa hivi, Mungu anafanya sasa hivi hapo ulipo. Kama ni ugonjwa, kama ni shida yoyote niambie, type hapo shida yako na kuombea dakika hizi hizi unapokea uponyaji. Ni kazi umeomba hujaitwa kazini, ni umetuma application bado hujaitwa, just then send your prayer request there na kuombea sasa hivi, na Mungu atakusaidia na utakuja na testimony siku ya kesho. Natoa dakika mbili za kuweza kutuma maombi kama kuna mtu anatamani kitu chochote. Lakini pia nisisahau, kama kuna mtu ambaye anatamani kuokoka, amesikia ujumbe huu ambao nimefundisha, moyo wake umeogopa, anatamani kumpa Yesu maisha yake. Huu ni wakati wako sasa wa kusema mimi niko tayari kuokoka. Nitakuongoza sala ya toba, na uzuri ni kwamba kuokoka ni kuamini. Nitakuongoza maneno ya kutamka, ukishatamka hayo maneno tayari umeamini, umeokoka. Nitaanza kukufundisha jinsi ya kukulea wokovu na wewe uanze kumjua Mungu vizuri ili usimame vizuri. Kwa hiyo natoa nafasi hiyo kwa yule ambaye atakuwa anatamani kuokoka. Kumbuka ni wokovu pekee ndio utakupeleka mbinguni, sio kuwa chini ya nabii, sio kuwa chini ya mtumishi wa Mungu mkubwa, sio kuwa na hela nyingi, sio kuwa kutoa sadaka nyingi. Hapana, kinachopeleka mbinguni ni utakatifu wako ambao umejitafutia kwa muda mrefu. Oh yes. Natoa nafasi hizi sasa kama kuna mtu mwenye swali aweze kuuliza.
Niombee mimi. Okay, nikuombee una shida gani? Maglida. Maglida, niambie nikuombee shida gani? Type tu hapo shida yako. Kama hapo unaona kuna uwezo kutype shida yako hapo, unaweza kutype messenger. Kuna mmoja ametype hapo. Yeah, you can type there. Kila ambacho natamani ni kuombee, na Mungu ni mwaminifu atakusaidia. Yeah, ninaamini tumekuwa na muda mzuri sana. Ngoja nialike mtu hapa nione kama atakuwa na cha kusema. Tuongee tu kidogo, tusalimiane, nikuulize mambo mawili matatu, umejifunza nini? Yaani wewe ambaye unauma mwili na kuombea sasa hivi unapona sasa hivi muda huu huu kabla sijatoka online unapona na unashuhudia hapa. Ila tu usiseme uongo. Kama hujapona useme nimepona. Kama hujapona usije ukasema nimepona. Kama umepona useme umepona. Pokea sasa simu niweze kuomba na wewe. Na kuunganisha sasa ili upokee simu niombe na wewe. Pokea simu niweze kuomba na wewe. Na unaombea unapona dakika hiyo hiyo sahihi na unashuhudia hapa Mungu amekuponya. Kama hujapona usije ukasema umepona. Na kuunganisha unakata inakuwa si njema. Ngoja nijaribu kwa Ruth. Whatever you are, if you see me connecting you, please respond. I want to talk to you just a bit. You know, also I'm a man of God. I can also speak a word of God to your life and you can change something over your life. Hello, shalom. What happened? Let me pray for us that our faith in spirit will not fail, Papa. Okay? Hey, huyu alikuja online afa amepotea. Hebu njoo tena online. Nimeona umekuja afu ghafla umepotea. Njoo tena online. Njoo tena online. Wewe jaribu kwa huyu Elizabeth. Elizabeth, unaweza ku connect. I'm a prophet of God. I can also prophesy. If you knew not, I'm also a prophet. I can prophesy. So if you come online, I can speak a word over your life. Don't be amazed. I am a prophet. I can prophesy. I'm a prophet of God. Mimi ni nabii wa Bwana ambaye nafundisha watu mbinguni. Kwa hivyo nikiongea kitu juu ya maisha yako sio ukakimbia, ukaanza kuogopa, ukasema ni wale wale wa uongo. No, no, no. Hapana. Na kuunganisha ili niweze kukuombea. Sasa natamani upokee ili niweze kukuombea. Kuunganisha niweze kukuombea. Na mwingine yeyote ambaye anatamani kuunganishwa na mimi aje tu hewani, aje hewani, ili tuweze kufanya maombi ya pamoja. No one's okay. This one here maybe. Let me try. This one, Catherine. Okay. Jamani, tumeshamaliza somo. Huu ni muda wa kuombea wahitaji. Muda wa kuombea wahitaji. Kwa hiyo kama ulikuwa na kazi ya kufanya, you can just go and proceed with the work. Unaweza kaendelea na kazi zako, wabaki wale ambao wanahitaji maombezi. Vivian, hebu niambie, hivi kweli tulikuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho au ndio umekuja sasa hivi? Na kama kuja sasa hivi inabidi ufuatilie somo mwanzo mpaka mwisho. Ungekuwa umefuatilia mwanzo na sisi ningekualika hapa tuongee kwa kifupi. Jamani, namshukuru Mungu pia mchumba wangu ananitazama. Mchumba wangu yuko hapa na yeye alikuwa anajifunza pamoja na sisi. Kwa hiyo for those who are not aware, my fiancé is here with us and he has been watching all the way from Norway. God bless you, my prophet. Know that Papa love you. And this year, it can be a very good year to us. Trust me, God is with us. Who else want to join life that I can talk to? Sasa wewe nani? Maglida, umeomba kuombewa alafu hauko online. Connect basi nikuombee mama. Connect nikuombee. Connect nikuombee na kualika hapo. Kuna sehemu ukibonyeza itaandika connect, hiyo inaweza kukuombea. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanitazama ukitokea wapi?
Niko London saa hii UK.
Uko London, okay. Una shida gani kwa mwili wako?
Mm. Niko na shida, naumwa mwili hii yote, nime mpaka side moja peke yake naumwa kutoka huku side moja.
So as you speak to me right now, you can feel the pain, right?
Yeah. Yeah.
Now, I want you to record the pain of your body. I want your memory to record the pain of your body so that after prayer, it will be able for you to react to differentiate before prayer and after prayer.
Ni record namna gani nishike na ni record yani.
No, no,
Siwezi, simu yangu hii haielewi, sielewi kurekod kwa Facebook.
okay. Okay. Yani nataka ukariri maumivu ya mwili wako. Uyakariri maumivu ya mwili wako kwenye akili yako.
Yeah,
Ili baada ya maombi iwe rahisi kujua kwamba kabla ya maombi ilikuwaje na baada ya maombi imekuwaje.
yeah, yeah. I know, I know. See.
Sasa tayari niko tayari, uko tayari kwa ajili ya maombi sasa eh?
Mm. Mm-hmm.
Kitu gani ambacho hauwezi kufanya kwa sababu ya kuumwa?
Kitu kitu
Maybe huwezi kufanya hivi, huwezi ku
sasa hii pande hii nasikia vibaya sana. Nikifanya hivi nasikia vibaya.
Okay. Now I pray. Here I pray. Here I pray. Bas, bas, bas. Ngoja niombe sasa, alafu baada ya maombi utafanya.
Okay.
Just close your eyes and here I pray. Father, in the name of Jesus, I come before you this evening.
Amen.
I give you glory and I honor your name.
Amen. Amen.
Thank you for this time because you are going to do this, not because of me, but because of your daughter, so that she believes that you are God who heals diseases.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, natuma Roho wa Mungu, yeye ambaye anafanya kazi wakati wote, aguse mwili wake, aondoe maumivu yote kwenye mwili wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mm.
Kila maumivu kwenye mwili wake, every kind of pain, regardless of how much strong pain it is, in the name of Jesus, I remove it.
Amen.
I remove the pain in the name of Jesus. I remove the pain in the name of Jesus. I remove the pain in the name of Jesus. I send the power to deliver you from every kind of afflictions, every kind of captivity, every kind of suffering in the name of Jesus. I set you free.
Yeah, Jehovah is Jehovah.
I set you free. I set you free.
Great Jehovah.
I set you free. Katika jina la Yesu Baba, chochote ambacho ulikuwa huwezi kufanya, natuma nguvu zako zikawe juu yake, zikaondosha maumivu, mifupa yake ikaimarishwe, nyama zake zikaimarishwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Good.
Kwa kupigwa kwako sisi tumepona, kwa kupigwa kwako hatuna maumivu tena, na umeyachukua maumivu yetu, umeyachukua magonjwa yetu. Kuanzia sasa maumivu ya mama huyu umeyachukua, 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 umeyachukua kwa jina la Yesu. Maumivu ya mama huyu umeyachukua. She is no longer in pain. In the name of right now, no more pain, no more pain, no more pain. She is healed in the name of Jesus. She's healed right now. In the name of Jesus, I send the power of God to touch her whole body right now. Roho Mtakatifu, gusa mwili wake wote, gusa mwili wake wote. If there is any kind of demonic power, if there is any kind of pain, right now, as I'm speaking right now, I take them away. I remove the pain in the name of Jesus. I remove the pain in the name of Jesus. She is healed now. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Now I want you to use this time to check your body again, recheck your body again, recheck and tell me what are you feeling.
Amen. Nasikia vizuri.
No more pain. Wow.
Yeah. Nasikia vizuri.
No more pain at all.
Yeah, nilikuwa nasikia pande hii mpaka hapa, mpaka hapa sikii sasa.
Oh, Jesus. Okay. Wow. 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 What a wonderful God. What a wonderful God.
Amen. Amen.
Basi mama, utukufu kwa Mungu. Amen. Amen. Utukufu kwa Mungu, yeye atuponyaye na magonjwa yetu.
Amen.
I can see the smile now.
Amen. Amen.
I can see the smile.
Hapo nilikuwa nafikiria ni baridi.
Are you from Kenya?
Yes?
Are you from Kenya? Maybe are you Kenya?
Mi ni Mkenya but niko London. Niko UK.
Oh yeah. Umeolewa huko unafanya kazi?
Yaani lakini niko hapa nafanya kazi.
Oh yeah.
Ah.
Okay, Mungu akubariki sana.
Nimefurahia sana, nafuatilia maombi, napenda maombi.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Basi kila la heri. Kesho kama Mungu akitupa neema tutaungana tena live na nitakuwa naendelea kufundisha na Mungu akubariki zaidi.
Yeah. Amen. Yes. Amen. Amen.
Bye bye. Have a good night.
Nashukuru.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Haya. Mungu ashukuriwe kwa uponyaji ambao amewachilia kwa binti wa London. Mungu amefanya jambo jema kumponya huyu binti wa London. Nani mwingine ambaye ana udhaifu sasa hivi? Nani mwingine ana udhaifu sasa hivi? Nani mwingine ana udhaifu sasa hivi? Tutume nguvu za Mungu zimweke huru. Who else has got a pain? God is here with us and he can heal a person right now. Amani, this year, my son, God will raise you to a certain level there that you have never imagined. One thing that I have to do, my son, is keep doing what you are doing. Keep searching God. Keep searching God, and God will raise you. I am telling you, my son, this year, God has a very big plan for us. Just focus on your way. Don't go right or left. Just focus on your way. Don't lose your focus. Noises may come, but stick to your calling. Stick to your focus. This year, God will take us somewhere. And before this year end, my son, before this year end, you will testify. I serve a living God. I serve a living God. I serve a living God. This year, before it ends, something big, something huge must happen in the name of Jesus. We are not called to play. We are not called to just to show people that we are called. No, no, no. There is a certain assignment that we have to do on earth. And this one, God will reveal to us. Who else needs prayer? I think now no one. Let me pray as we are ending up the service. Baba, katika jina la Yesu na kutukuza na kuinua kwa yote ambayo umeyafanya siku ya leo. Utukufu na heshima ni vya kwako wewe mwenyewe. Hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuchukua sifa, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuchukua utukufu. Umeyafanya haya wewe mwenyewe kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kushukuru ajili ya wote ambao wamehudhuria ibada ya leo. Ee Mungu Baba, wape nguvu, wape neema ya kuweza kusonga mbele zaidi, wakushikilie wewe, wasikuache wewe. Hatimaye utakapokuja kuchukua kanisa, wakute wakiwa wako tayari. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni maombi yangu mbele zako Baba kwamba yeyote ambaye anakuamini wewe hautamwacha akaangamia, bali utamsaidia na kumfanya afikie hatima yake. I pray for my son Aman, I pray for my fiancée Vivian, I pray for everybody who has been watching. The name of Jesus, protections is their portion. Baba, usiku wa leo naomba kujipumzisha, naomba ulinzi wako juu yao. Na wale ambao wapo makazini, endelea kuwalinda na kuwatunza. Baba, wasaidie tena na wengine ambao inawezekana atakuja kusikia video hii kesho au kesho kutwa wakajifunze zaidi. Na kesho nipe neema tena kuja online kuweza kufundisha kile ambacho nimekusudia kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu nakushukuru. Amen. God bless you. Wewe nisalimie mtu mmoja hapa. Mama Nabii, do you have anything to say? Mama Nabii, do you have anything to say? Amani also, do you have anything to say? Amani, I don't see a place of connecting you to life. Amani, I don't see any place to connect you to life. I think there is a certain settings you have to do. You have to update maybe your WhatsApp, I don't know. Sababu there is no a place that shows me on how I can connect you live. I want to invite somebody here to come live, but I think she's busy, I don't know. So let me say bye-bye to you. See you next time. Shalom.